Maandalizi yetu baada ya kumaliza mchezo wetu dhidi ya Kagera, tumefanya recover siku moja na jana tumefanya mazoezi ya kawaida. Tumebakisha session moja leo jioni kuweza kukamilisha maandalizi ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tumefanya maandalizi mazuri, so tunaheshimu KMC. Wametoka kupoteza mechi mbili mfululizo, lakini sio sababu ya kusema kwamba itakuwa mechi rahisi. Mechi itakuwa ngumu na imani yangu kwamba kwa mazoezi ambayo tumefanya sisi tutaibuka na ushindi kwa mchezo wa kesho. Kusema kweli kwamba kweli tumekuwa tunapoteza chance, lakini kusema kweli kwamba mechi tatu zilizopita tumeweza kukusanya alama 7, utaona kama mwendelezo wetu utakuwa mzuri. Kwa hivyo naamini na kesho tutakuwa na mwendelezo huo ambao uliopita kipindi cha nyuma. Kwa hivyo naamini kesho tutapata matokeo. Wachezaji wote wako sawa, kasoro Bernard Morrison anaendelea na maandalizi ya peke yake kwenye mazoezi, bado hajachanganya na timu.
Sababu hasa ni nini?
Alikuwa na injury muda mrefu, kwa hivyo ameanza kurecover kidogo kidogo. Nafikiri unaona mwenyewe namna ambavyo tumetoka, tulikuwa na alama 6, sasa tuna alama 13. Kwa hivyo tunapitwa pointi 2 na Kagera, pointi 3 nafikiri na Tanzania Prisons. Kwa hiyo utaona kwamba huwezi kusema kwa sisi tutashuka daraja, na namna ambavyo tumejipanga sisi tunategemea kesho kupata matokeo ili kujitoa chini kuweza kwenda juu. Toka mwanzo tulikuwa tunapoteza michezo, bado walikuwa wanakuja uwanjani, na sasa hivi tumeanza kuwa tunahamasika sana, na niwapongeze washabiki wetu wa Chunya, Mbeya yote kwa ujumla, kusema kweli wanatusupport kwa hali kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa na kesho tutakuwa wengi kuweza wao ni washabiki, wao ni mchezaji wa 12, kwa hivyo naamini wakiwepo tunaweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Washabiki waje kwa wingi kuja kushuhudia mchezo wa kesho, kwa sababu naamini mchezo utakuwa mzuri, kwa sababu KMC nao wana timu nzuri na sisi timu yetu imebadilika. Pia timu yetu sasa hivi ni nzuri sana, na ukiangalia hata michezo yetu iliyopita inavutia na inashawishi kwa watu kuja kujoin kuangalia mpira ambao unavutia sana. Kwa hiyo naomba mashabiki waje kwa wingi, sio lazima uwe supporter wa Ken Gold au wa KMC. Mtu wote ambaye una support mpira, kesho tunakuomba uje uwanjani uenjoy football. Ni mazuri, maandalizi ni mazuri, ndio maana nikasisitizia kwamba kesho wanatakiwa watu waje wa enjoy soka, wa enjoy football. Kuna mpira mzuri sana utachezwa kesho. Kikubwa ni kupeana morali, kwa sababu ukiangalia hali yetu sio nzuri sana, lakini kupeana morali kwa mmoja mmoja as a team inasaidia kufanya vizuri uwanjani.
Kocha hajamsikiza mchezaji Jennifer.